Hi clans wangu wa diaspora and clans wangu wa Kenya, kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Leo nimeanza tena new project ambayo ni renovation. Hii nyumba tunafaa tuibomoe, hii slab ambayo ilitengenezwa na wengine, tuitengeneze sasa kitu itoke vizuri sana. Ukiangalia hapa ilikuwa imeshasetua hii slab ya juu, juu hii nyumba inafaa tutengeneze kagorofa tu simple tu ka kitu tu temporary ambayo itabomolewa hata baadaye. Lakini wakati ambapo huyu client alipeana hii kazi afanyiwe, akakuta ule mtu ambaye anamfanyia hiyo kitu haelewi kenye anafanya. Na wakati ambapo alinipigia simu akanipigia simu akaniambia, "Musa, kuna kazi ambayo unataka unifanyie." Nikakuwa busy sana kufanya kazi zingine kwingine, na akaniambia juu ako na haraka, wacha apeane kazi ifanywe. Na wakati sasa alipeana ikafanywa, ikakuwa sasa ule mtu ambaye alikuwa anamfanyia hakuwa anaelewa hiyo kitu venye inafaa kutengenezwa. Wakati aliset, akaset hii, ukiangalia vizuri, ukiangalia hii iko juu na hii yenye iko side ingine hii iko chini, iko chini kabisa. Na ile kitu ilikuwa inafaa hii kitu iende level moja yote hadi kule mwisho kabisa, ndio hii kitu ikuwe level moja. Juu alikuwa anataka kitu ikae level moja, hii nyumba yote ikae level moja hadi kule mwisho, ndio sasa kukuwe na mafundi wake ambayo wanatengeneza viti, meza, vitanda. Juu kazi yake ni kuunda viti na vitanda. Ndawaonesha siku moja hizo vitu, hiyo ni mahali anatengeneza vitu zingine classic sana, zitu ambayo ni vitu unique, kitu ambayo watu hata hawajaiona. Lakini akaniambia, "Musa, sasa juu ile kazi ambayo nilikuwa nafanyiwa na huyu fundi hakuwa anaelewa venye anafanya, kuja unifanyie kazi, kuja unifanyie hiyo nyumba kazi." Nikakuja nikaangalia nyumba venye iko, nikaangalia hii hakuna option nyingine, ni kuibomoa yote, tuanze sasa kuset hiyo kitu fresh kabisa, tuiset yote yote, tuweke level moja kutoka ile kona, tuweke level yote isunguke na level moja yote. Juu saa zingine huwezi set ati uset tu moja kwanza, urudi uset pale, urudi uset ile ingine. Hapana, kitu ya kwanza lazima uset yote ikuwe level moja. Na hii ni mwanzo, hii ni mwanzo ya kubomoa. Sasa leo ni kubomoa, tutaibomoa yote yote, tutaibomoa yote, alafu sasa kesho very early in the morning tuanze kuset hiyo nyumba sasa ndio ipate kutoka vizuri. Clans wangu tunasemanga pale, si mzuri tu uende uchukue mtu pale mwenye haelewi kenye anafanya. Kama sasa huyu clan amerudia tena, eh? Tunarudia tena kubomoa hapa, na kama angeniongojea haiki angetumia pesa yake. Unaona mabati ndio hizi zilipigwa, board ndio hizi zilipigwa, hizi ni ring board ambazo zilitumika hapa, na bado tunarudi pale tunaing'oa yote, hizi zote tunaing'oa to set kitu fresh. Nataka muangalie venye aliset na venye sasa sisi tutaiset hii kitu. Nitaiset yote iende level moja. Kwa hivyo hii ni mwanzo. Kwa hivyo tuandamane na nyinyi muone venye tunafanya kazi yetu. Tutawachukulia video kutoka mwanzo hadi tukimaliza, hadi msumari ya mwisho. Kwa hivyo mzidi kutufuatilia. Kama huja subscribe my YouTube channel, make sure umesubscribe, tufanye kazi pamoja. Chukua hiyo kitu man. Ukiangalia screw walikuwa wanaifunga, walikuwa wanafunga screw ya 2 inch ambayo ni ya MDF, na ile screw ambayo unafaa utumie kwa hii ring board, tunafaa tutumie ile screw za gypsum. Juu uzuri ya ile screw ya gypsum huwa inafuruta hiyo kitu vizuri, inashika vizuri kushinda hii eh. Kwa hivyo tutaibadilisha hizi tuweke hizo za gypsum screws. Ah, tuende. Sawa, tuende. Achilia hii, leta hiyo drill. Angalia pale hivi.
Unajua unaweza uliza kwa nini tunabomoa hii slab eh? Ukiangalia hii slab ya side hii na hii ya side ingine iliteremshwa hii chini na hii ikawa iko juu. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo ilikuwa inahitajika hii slab kutoka kule mwisho hadi pale mwisho kabisa, sijui ukawa unaonesha eh? Hadi kule mwisho inafaa iende slab moja yote. Ndio wakati ambapo itaenda slab moja yote, hata mwenyewe kama nataka tuseme kwa mfano kugawagawa anaweza gawa, kama nataka ikae all inaweza kaa all, lakini issue ambayo ilifanya tukarudi kuja kubomoa, mwenye aliset hakuset vizuri juu ilikuwa inafaa iset yoyote iende moja. Yeye hakufikiria hii roof inaweza bomolewa, alafu ndio hii kitu iende line moja yote. Yeye wakati ambapo aliangalia hii roof iko side hii yeye alichukua na akili yake akaona hii ataiteremsha chini na ile ikuwe juu, na mwenyewe hakuwa anataka hivyo. Unajua, wacha nikuambie, saa zingine ukikuta kitu imejengwa, usijenge vibaya ati juu imejengwa. Wewe chukua akili yako uangalie kitu ndio ujenge itoke vizuri, unafaa ufanye aje. Sasa wakati ambapo mimi niliitwa nikamwambia client, hii kitu inafaa tuibomoe yote kutoka kule mwisho hadi pale mwisho, ndio hii kitu tuiset vizuri ikuwe level. Kila wakati nakwambia pale, ukitaka kitu yako ikuwe mzuri, kama ni una set roofing ama slab, lazima make sure umetumia level, umetumia kamba, umetumia kabiro, yani hiyo kitu iende line kabisa. Hata ukiletewa tuseme kwa mfano hizi mbao ambao tunatumia hapa ni mbao za blue gum. Sana sana blue gum tunasema pale si nzuri kutumia kwa roofing. Blue gum inakuwa mzuri kwa kuunda viti, kwa kuunda tu ile nyumba ambayo ni temporary ya kubomolewa kesho, lakini kwa zile roofing ambao tunaunda pale, hiyo inatakanga mbao za pine ama cypress. Hizo ndio mbao zinatumikanga sana sana pale kwa zile roofing ambao tunafanya, lakini kwa nyumba temporary tu kama hii ya kubomoa kesho, si lazima utumie cypress ama pine Caribbean, unaweza tumia blue gum. Hiyo ni kitu ambayo utaibomoa kesho. Na uzuri ya blue gum, ile uzuri yake inakuwa naye tu ni moja. Ukigonga msumari kwa mfano sasa ukigonga msumari, hiyo msumari kuing'oa ni ngumu. Kwa mfano ukiangalia msumari ambayo imepigwa ilikuwa imepigiliwa mabati, hii msumari inashikilia sana. Kuing'oa pale unakuta unang'oa kofia inatoka, inaacha msumari ikiwa pale kwa mbao. Juu hiyo mbao ikikauka inakuwa inashika hiyo msumari kabisa, inakuwa tight. Ukirudi side hii kuna screw ambayo tunajaribu kuifungua hapo, unakuta hiyo screw inafunjika. Kwa mfano kuna hii screw ambayo imefunjika juu ya nini? Juu hii screw ilikuwa imefungwa, lakini juu ile ambayo imetumika kufungwa nayo ni ya blue gum. Hiyo blue gum inashika ile screw, na unajua screw inakuwa na dread, inashika hiyo dread, inang'oka kichwa peke yake. Wakati ambao tunafungua na drill, unakuta tunatumia drill kufungua, tunatumia drill kufungua hizi screw. Unakuta sasa tukienda kuzungusha kwa hii kichwa inakatika. Juu ya nini? Juu hii mbao inashikilia msumari sana, si kama Cypress ama Pine Caribbean, hapana, huwa hii inashikilia sana, lakini hizi si nzuri kwa kuunda zile roofing ambao tunaundanga. Hizi tu inakuwa tunatengeneza nayo temporary tu, ile kitu ambayo unajua by after 5 years ama 2 years utarudi kuja ubomoe. Najua ni nini nahamisha ni nini hiyo mbao ndio pale ilikuwa na kamwenya hivi. Haya, sasa tukiangalia kwa mfano hii ngata, I remember mnakumbuka ile nyumba ambayo nilikuwa nafanya ngata zangu juzi, ile nyumba ambayo nilikuwa nimewambia nimefanya 20 2015. Sijui kama mliona venye nilikuwa naweka hizi hanger. Ukiangalia hizi hanger, hii hanger kutoka hapa mpaka pale unakuta wameweka, naona kama hii wameweka mbali tena zaidi eh. Wameweka karibu 3 feet na niliwaambia siku hiyo hizi hangers ndio juu ya hii maji ambayo inaingia hapa, inafaa hizi hangers uweke karibu karibu, na ukiangalia ile kitu ambayo huyu amefanya, hii hangers ameweka mbalimbali sana. Kwa hivyo hii maji, wakati ambapo hizi maji inakuja inakuwa nzito, unakutanga hii hanger inazaga hapa, na ndio maana nawaambia kila wakati ni mzuri za zile ambao unafanyiwa kazi yako pale, either ni mason, either ni roofing, kazi tu yoyote ambayo inahusikana na fundi, ni mzuri uhakikishe ule mtu ambaye anakufanyia kazi yako pale, mtu ambaye anaelewa kenye anafanya.
Juu ukiangalia sasa hii kazi ambayo tunafanya hapa ni renovation, kazi ambayo ilishafanywa tena, sasa tumerudi tena pale. Na saa zingine unaambia client hizi material ambazo zinahitajika, inahitajika hii na hii na hii. Client pale anaangalia kama hizo material ambayo umemwagiza ni material mingi ama umemlipisha, anaona kama umemlipisha pesa mingi, alafu nakuta ule mwenye amekuja amelipisha hii kazi analipisha bei rahisi, lakini ile kazi afanyi venye inafaa. Na ndio maana unaona zile nyumba ambazo tunaenda tunarudi tunaenda tunabomoa hizo roofing, tunabomoa nyumba kama hii sasa, kwa mfano hii ambayo tunabomoa leo ni juu ule fundi ambaye alikuja tu akalipisha venye alilipisha pesa kidogo na akakosa kumaliza ile kazi, na ile kazi ambayo alifanya ilikuwa mbaya tena zaidi. Kwa hivyo clients wetu, clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, please, saa zile mnatupea kazi, mtupee kazi na mtupee kazi nzuri, tuwafanyie kazi poa. Na kazi yetu pale tulisema kazi yetu ni countrywide, popote mahali ulipo lazima tuwafikie, tuwafanyie kazi nzuri. Na kila wakati nakuambia kazi nzuri inajiuza yenyewe, na ukifanyiwa kazi mbaya sisi hatuna shida. Hata ukituita tukuje tubadilishe hiyo roof, tutakuja tubadilishe. Kama hii leo tunabomoa leo, kazi ni kubomoa, alafu kesho tuanze kuset. Na mimi sisemangi ati siwezi bomoa, hata kama unaniitia kazi ya hata ikiwa ni kazi kidogo, ikiwa hata ni kuweka roofing ya gate, ikiwa ni kuweka roofing ya nyumba ya kuku, kusema hata any tu ile tu kazi ambayo uko nayo bora ina deal na kazi ya carpentry tunafanya, either roofing, gypsum na renovation bado tunafanya. Asante. Mimi hata kubomoa ukiniitia kubomoa bado nabomoanga. Kubomoa kwanza ndio naijua sana. Najua kitambo nilikuwa nikiambiwa nikiona, by the way, kitambo nilikuwa nikiona mafundi wakifanya kazi, nilikuwa naona fundi akifanya nashindwa, kwani hawezi anguka? Sasa nikiona hivyo nashindwa, ai, kwani anakanyanga aje pale hawezi fanya nini? Hawezi anguka. Lakini nilikuwa napenda kuwafuatilia sana. Nikiona wakifanya kazi, mi naenda pale nasimama naangalia venye anafanya kazi. Mamangu ananiambia kwa nini umechelewa? Mbona ukuji nyumbani mapema? Na sasa ninachapwa juu ajui nilikuwa wapi na naogopa kusema ati nilikuwa kwa mafundi, nilikuwa naangalia venye wanafanya kazi, na mimi najua sikuwa najua, kumbe hii ilikuwa dream yangu, yani hii ndio kazi ambayo nilikuwa napenda eh. Najua hata kitu za zile inatoka vizuri, inategemea huyu mtoto alikuwa anapenda nini akiwa mdogo. Najua ile kitu ambayo mimi nasemanga, kwa mfano nikiona mtoto wangu akiwa anapenda ujenzi, labda anapenda kuendesha magari, mimi nitajua huyu ni wa kuendesha tu magari. Nikiona huyu mwingine anapenda kujenga, najua huyu mtoto atakuja kujenga. Kwa hivyo saa zingine mtoto akifanya kenye anafanya, unaangalia huyu mtoto unampea afanyange hiyo kazi. Sasa nilikuwa nikichelewa naenda nachapwa, naambiwa umetoka wapi? Sasa siwezi sema kwa nini, juu nikisema nitachapwa. Sasa lazima nifanye nini? Ninyamaze tu, nasema tu nilichelewa, nilienda mahali nilitumwa, haikuwa hiyo kitu. Sasa inabidi nidanganyane hivyo, lakini kumbe mimi nilishinda nikiangalia mafundi wakijenga. Sasa nilikuwa nikiangalia wakipanda hivi, sema huyu fundi hawezi anguka. Sasa saa hii hata nikipanda hapa hata siwezi anguka hata kidogo. Sasa hii sasa ndio tunaitanga renovation eh? Hii ndio tunaita renovation, kurudia kazi yenye ilifanywa mwenyewe akaona kumbe ile kazi alifanyiwa si nzuri eh. Sasa Musa pale anakuja akiwa amefanya nini? Mimi nasema kazi yangu pale lazima nifanye vizuri, yaani lazima nitie bidii, ni make sure ule client wangu amefurahia, yaani nimemfanyia kazi ambayo ataisha akisema ile kazi ambayo nimefanyiwa ni mzuri eh. Na saa zingine unaweza mpigia mtu hesabu ya leba, anaona hiyo leba umemuitisha. Sasa zile umemfanyia hiyo nini quotation ya kila kitu, mpe leba, anaanza kusema hiyo leba ni mingi, na saa hii ile kazi ambayo umefanya kazi ni mingi hata kushinda zile pesa ambapo umeitisha. Kwa mfano hii kazi saa hii, hii kazi mwenye aliitisha hii kazi alifanya kazi Alifanya hii kazi na hakufanya akijua hii kazi inafaa afanye venye haitabomolewa. Yeye alifanya tu bora afanye, lakini mimi hapa nikikuja nakuja nafanya nikijua hii kazi naifanya na hakuna siku itarudiwa. Yaani nafanya hii kitu nikijua itamsaidia mwenyewe. Kwa nini? Juu alinilipa na aliniita juu ile kazi ambayo nafanya ni mzuri. Ndio, kuna wakati ambao alinipigia akaniambia, kuja kuna kazi nataka unifanyie juu nimeona kazi yako ni nzuri. Nikamwambia juu kuna kazi naendelea kufanya, wacha niendelee nimalizie kwanza, alafu sasa ndio nikuje kufanya, nikuje tufanye. Akakuwa na haraka sana. Sasa ndio unasikia haraka haraka ina baraka. Kwa mfano saa hii naona tumerudi ile kazi ambayo ule fundi alifanya tena, ndio tunarudi kubomoa, turudi tena tutengeneze vizuri. Msumari imekuwa waste, mbao zimekuwa waste zingine, na ni juu ya ile kukosa tu kuvumilia. Ni mzuri za zingine kama ule fundi ambao unamjua anafanya kazi mzuri hako mbali, ni mzuri umuongojee. Kwa nini? Juu unaweza taka ile haraka ukute huyu mtu amekufanyia kazi mbaya, tena urudi tu muite ule fundi arudi akuja abomoe tena aset vizuri. Hakuna haja, ni mzuri tu ukuwe patient, muongojee na ufanyiwe kazi mzuri, na uchunge hiyo trust ianguke. Najua ikianguka inaenda na wewe, lakini uzuri si kuna vitanda pale. Eh, ataanguka akilala juu. Yaani namwambia achunge juu ile mbao inaweza anguka na imuumize, na hapa hatutakaa kuumia. Hapa tunataka tunakuja tunafanya kazi na tunarudi na amani, yaani kila kitu inakuwa sawa sawa eh. Hii kazi za zingine watu wanaona kama ni rahisi, lakini hii kazi ni ngumu. Hii kazi ni mtu lazima ujitolee, juu usipojitolea hii kazi huwezi fanya. Kwa mfano kuna wakati ambapo nilikuwa nilianza hii kazi, na hii kazi wakati ambao nilikuwa naanza ilikuwa ni sikuanza hii kazi ambao nilianza kazi ya mason, kuanza kukoroga, nilianza kukoroga. Wakati nilianza kukoroga nikaona hiyo kazi ni ngumu. Venye niliona ni ngumu, najua nilifanya aje? Mimi niliona afadhali niende nichunge mbuzi ya babangu. Hii screw zinazunguka hata siku hizi. Nikaona afadhali niende nichungie babangu kondoo juu hii kazi ni ngumu. Lakini wakati ambapo nilienda polytechnic nikajisomea nikasomea kazi ya mbao, nikaona by the way kazi ya mbao si ngumu kama ya mason. Ya mason unajua lazima ukoroge, lazima ubebe hiyo kokoto, labda mwenyewe hana mashini. Sasa ukibeba unachoka sana. Lazima unaenda kulala jioni, unalala sana, unaweza amka hata kesho, unaweza amka hata saa 2 juu ya kuchoka sana. Nikaona he, hii kazi ndaendelea kufanya tu hii kazi, nikaona ni mzuri nijikaze. Saa hii ndio mimi ninakazana hapa bado na bado, ndoto yangu kuna mahali nataka nifikie, yani kuna mahali nataka kufika, yani kwa hii kazi ni make sure hii kazi, ile ndoto yangu ambayo nilikuwa naye imetimia. Kwa hivyo msidi kunipea kazi niwafanyie kazi, kazi nzuri. Na mimi nilisema pale kazi yangu ni countrywide, popote mahali ulipo lazima nikufikie, nikufanyie kazi venye inafaa. Juu hii kazi ya mjengo si kila mtu tu anajua kufanya vizuri. Kuna mwingine tu anafanya bora hapa afanye aondokee. Lakini ukifanya ukiwa na malengo, kuna ile malengo unataka kusema unataka kufanya hii kazi ndio ufike mahali ama kazi yako ionekane. Kama kwa mfano mimi natamani kazi yangu ikue inajulikana dunia mzima eh? Nikuwa hata nafanyia nje nje ya Kenya, kuwa nafanya Tanzania, Uganda, Ethiopia, yani nikuwa nafikia watu wengi sana. Kama kuna rafiki yangu huwa najifunza naye sana, anaitwa RR, huwa anafanya kazi nzuri sana na mahali amenipeleka ni mbali juu ukiangalia kazi yake kazi nzuri sana, na hata mimi nataka kufanya kazi nzuri kushinda hiyo yenye yeye anafanya, yaani nikuwe nafanya kazi nzuri sana Hadi mimi mwenyewe naona hiyo kitu ni smart, kama venye clients wangu wanaona pale, ile kazi ambayo nafanya ni kazi ambayo iko sawa kabisa. Wacha kusimama. Hata yeye ananiambia hii kazi ni lazima watu wajitume. Kwa nini? Juu hii kazi usipojituma hauwezi fanya. Kitu ya kwanza lazima ujitolee ufanye hiyo kazi vizuri, ndio hata client tukifanyia pale client kazi anafurahia, ama ni aje?
Hiyo ni kweli, engineer. Nataka kuambia watu, ukitaka kufanya kazi number one, lazima upende na roho yako.
Kabisa.
Ukishakubali wewe ni fundi na ni fundi, kwa mfano kama sisi wa mbao ama wa roofing, inakuingia yenyewe pole pole. Ndio hata ukifanya ile pesa unapata kidogo, unakula jasho yako mpaka unaridhika, si ile yenye unakula ilipigwa umesubasubaa mahali. So nahimiza tu vijana pale nje mahali mko, muachane maneno ya kucheza pool, muache maneno ya kuvuta bangi, pombe, mkuje tu tushirikiane hapa pole pole, kazi mtajua tu. Engineer ako free, hana maneno mingi, kazi ni kujituma.
Lakini leo tunafanya renovation.
Leo tunafanya renovation, tumeamua kung'oa hapa, tunataka kuseti floor moja hapa juu, so lazima tuanze na floor then tuweke roof yetu juu. Hiyo tu.
Kwani tunabomoa? Kwani tunabomoa na ilikuwa imefanywa?
Hii kazi kwa uhakika yenyewe ilikuwa imefanywa, lakini mwenye alifanya ni kama hakuwa na ustadi mzuri wa kufanya kazi, maana yake ilikuwa mbaya. Number one, hata hapa katikati ilikuwa imeanguka, imesag, na sasa ndio tumekuja na ustadi tukiwa na engineer Musa the King of Roofing, kama mnavyoona kazi yake nzuri. Sasa tuko hapa na tutawawekea kitu mzuri yenye hata clients wote including wa Kenya hata diaspora mtafurahia.
Mimi hata saa zingine huwa nikiamuka, tuseme kwa mfano kama leo asubuhi nikiamuka kukuja kwa hii kazi, nilikuwa naambia Mungu, Mungu naomba hii kazi nikienda kufanya huu client wangu afurahie. Sijui kama huwa unasema unaomba hivi ama huwa unafikiria ukienda kufanyia mtu kazi.
Mimi kulingana na mimi venye ninajua, kila kitu unachokifanya Mungu mbele. Kitu ya kwanza Mungu mbele. Ukiamka ni maombi, ukimaliza tena pia ni maombi. Hapo ukishaomba Mungu, hata yeye atakuongeza maarifa mahali ulikuwa umesahau kidogo, anakuongeza mzuri mpaka unamaliza kazi. Client pia yeye anaridhika mzuri sana.
Najua mimi huwa naota na roof usiku.
Unaweza kuwa umeota, hata unaweza gonga ukiwa tu umelala hivi, juu kazi umeizoea, unasikia tu ni kama unagonga gonga nyundo.
Unaota ukiwa unafanya kazi.
Maanake ni kazi na imekuingia kwa akili, sasa imezoea tu.
Lakini tunasema Mungu mbele kila wakati.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka.
Moro, saidia huku kwanza. Aya, teremsha tu pole pole chini.
Ndiyo, yaniburudisha nikiruka. Hosana, ndiyo, yaniburudisha nikiruka. Hosana, nina siri naye.
Plans wangu nimemalizia kubomoa hiyo nyumba yote. Ukiangalia zile ambao zilikuwa hapo juu, zile ring beam tumemaliza yote kubomoa. Sasa kesho tutawachukulia tena next video tukianza setting zetu za hii nyumba. Najua lazima tutumie futi, kamba, kabiro na spirit level ama hose pipe. Ndio hiyo kitu wakati ambapo tutaiset kila kitu inaenda ikiwa sawa sawa, eh? Ndio hii kitu ipate kuwa level moja yote. Remember, mnakumbuka hii kitu ilikuwa step, lakini sasa inafaa sisi tukiset hii kitu ipate kutoka vizuri. Kwa hivyo clients wangu, mtupee kazi, na kama huja subscribe my YouTube channel, make sure umesubscribe my YouTube channel, tusonge mbele pamoja. Hapo TikTok bado ni Musa the King of Roofing, pale FB ni Musa the King of Roofing. Utaona kazi yetu venye tunafanya hapo, na kazi yangu pale nilisema kazi yangu ni countrywide. Popote mahali ulipo lazima tuwafikie, tuwafanyie kazi mzuri, na kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.
Ndiyo, yaniburudisha nikiruka. Hosana,